Bwana asifiwe. Si nipate salamu ya hewa namna hii, namna hii, namna hii. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Samuel Atandi. Mimi ni mheshimiwa kutoka Siaya, Siaya County, sehemu ya Alego Usonga. Na leo niko na furaha sana kufika hapa Belgut. And I would like first of all to congratulate my brother, the Member of Parliament for Belgut, Honorable Nelson Koech, and the family for following the graduation of their wonderful sons into adulthood. I am also happy to note that in this ceremony, there are also other young graduates who have also graduated today into adulthood. And I'm also very, very happy that this is my very first time to come to Belgut. Nelson is my good friend. We joined Parliament together in 2017 and we've been extremely close, despite coming from different political backgrounds and political parties. Now, when he invited me to come here, I was very, very happy because recently my son also graduated. Lakini ours, Luo community, our graduation is formerly was tunatoa meno. Graduation ya Wajaluo ilikuwa unatoa meno. Lakini tuliona kama hiyo hiyo inaharibu sura. Sasa Wajaluo siku hizi hawatoi meno. Sasa siku hizi tunaenda kanisa, tunapeleka vijana wanakatwa tu. So I love culture, but I also would like to say that I like what has happened here. Kwamba it is a mixture of culture and religion and Christianity. Yeah, so I am very, very happy and I want to congratulate Nelson for this and also together with the leaders who are here. Sababu leo sio siku ya siasa, nataka niseme siasa kidogo tu. Nyinyi mnajua sisi kama watu ya chama cha ODM na chama cha serikali ya UDA, now we are one thing. Tunafanya kazi pamoja. Na we are doing this thing deliberately. Jana nilikuwa mahali nikaona viongozi wengine wa chama cha ODM wanaongea, wanapiga siasa, sababu tulisema kwamba kwa chama cha ODM yote there is nobody who can compete President William Ruto. Tulisema hivyo. Tulisema hivyo kwamba there is nobody who can do that. And that is the reason why we are working with President Ruto, because he's going to win elections. He has the capacity, he has demonstrated leadership, he is transforming the country, he is bringing the country together. Lakini nikasikia one of the leaders from our party anasema kwamba yeye anatosha kusimama rais. Na huyo kiongozi ni yule alisimama rais mwaka ile ujao 2002 akapata kura 50. Alikuwa na chama ingine inaitwa SDP. Alipata 50 votes. Na sasa hii anasema ati yeye anaweza kusimama na President William Ruto. Nataka niambie huyo kiongozi, because anajijua, kwamba nyakati hii there is nobody who can beat President William Ruto because you need capacity, you need resources. Huyo jamaa hata hiyo chama yake ilianguka sababu alishindwa kulipa rent ya hiyo ofisi ya hiyo chama wakati alishindwa hiyo uchaguzi. Ndio tunasema sisi we are behind President William Ruto, not just because he's William Ruto, because of what he's doing. Mimi mnajua juzi aliniweka kama chairman ya budget ya Kenya. Na kazi yangu sio kupendelea sehemu moja. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba development imeenda kila sehemu ya nchi. Sababu Wakenya wote, Mheshimiwa Ruto anataka every part of the country to be developed, and that is what we are doing with him. Hata mmeona juzi jana walitangaza ile barabara inaenda kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Imetangazwa sasa inaenda kuwekwa lami na Mheshimiwa Ruto. Tunajua Mheshimiwa Kalonzo anaenda kusimama rais, lakini bado President Ruto amesema lazima amtengenezee barabara ya kwenda kwake. Ukiangalia gazeti ya jana, hiyo maneno iko hapo. So we are transforming the country in totality. Ndio maana tunashukuru wananchi na Wakenya wote na wabunge wenye walitoa ule jamaa alikuwa analeta ukabila kwa Kenya. Alienda na sasa hii tunafanya maendeleo kila mahali, na tunataka wananchi wote wa Kenya wajisikie kwamba they are part and parcel of the government. Asanteni watu wa Kericho. Tunataka tuende tutoke saa hii, lakini tutarudi baadaye kukunywa soup na nyinyi. God bless you and all the best.
Raila ji dwari,